Asante Bwana uweza Mungu rehema, kwa ajili ya neema na uweza wako mkuu. Tuna kila sababu ya kuja mbele zako Baba tukikushukuru kwa ajili ya siku hii njema tena ambayo Bwana tumepata kibali mbele zako. Ukamsaidie kila mmoja ambaye amejihudhurisha mbele zako siku ya leo kuweza kulisikia neno hili na hatimaye akaweze kupokea kutoka kwako katika jina lako Bwana Yesu. Amen. Tuketi. Ujumbe wa neno la Mungu ambao tunasikia siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho watapigana nawe lakini hawatakushinda. Watapigana nawe lakini hawatakushinda. Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 19. Kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza na mstari ule wa 19. Nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi niko pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno haya alikuwa anaambiwa Yeremia. Yeremia tangu mwanzo, wakati Mungu amemwita apate kumtumikia, Yeremia aliuangalia hali ile ya ubinadamu aliyokuwa nayo, udhaifu wa kibinadamu aliyokuwa nao, akaona jinsi ambavyo hataweza wito ule ambao Mungu alikuwa amemwitia, hataweza kumtumikia Mungu kwa sababu ya umri wake, na akaona jinsi ambavyo alikuwa ni mtoto mdogo, na akasema kwamba yeye hataweza kazi hiyo. Labda tuangalie mwanzo hapa, wakati Mungu anamwita Yeremia kwa ajili ya kazi aliyokuwa amekusudia kuifanya. Yeremia sura ya kwanza mstari ule wa 4 mpaka mstari ule wa 7. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka mstari wa 7. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Anaambiwa Yeremia maneno hayo. Ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Kwa hiyo Yeremia, na ndivyo tulivyo wanadamu, tunajiona ni kwamba ni watu tulio dhaifu, hatuwezi, tuna mapungufu kadha wa kadha. Kwa hiyo tunaona katika mambo mengi kwamba sisi hatuwezi. Lakini Mungu anapokuwa ametuita, Mungu anapotaka kututumia, sasa si sisi tena, bali ni yeye ambaye uweza wake unafanya kazi ndani yetu. Amen. Na hapa Mungu akamwambia, usiseme mimi ni mtoto. Sio swala la utoto wala la utu uzima, lakini ni mimi ninayekutuma, na tena utakwenda kwa kila mtu ambaye nitakutuma, nawe utasema neno lile ambalo mimi nitakuamuru. Hivyo ndivyo Mungu alivyomhakikishia Yeremia kwamba yeye ndiye ambaye anamtuma na uweza wake Mungu utaambatana naye. Na hata hapa katika mstari huu ambao tunaoangalia, vivyo hivyo katika Yeremia hiyo 1:19 anamweleza jinsi ambavyo kule anakokwenda watu atakaokabiliana nao Ile jamii ambayo atakwenda katikati yao, uadui ambao utamzunguka, kwa sababu yeye sasa ametumwa na Mungu, na anapotumwa na Mungu wako ambao hawataki wala hawapendi kumpokea mjumbe wa Mungu au kusikia maneno ya Mungu, hata kumwona tu mtu wa Mungu anayemwamini Mungu wa kweli, wako ambao hawapendi, kuna kuwa na uadui mkubwa, kuna kuwa na kila namna ya vita. Sasa hapa tena Mungu anazungumza na Yeremia katika mstari wa 19, nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno hili ndio maana likaandikwa na likaletwa kwetu katika Biblia. Ni neno lililo ujumbe kwa kila mtu amwaminie Bwana. Ni neno lililo ujumbe kwa kila mmoja anayemwamini Kristo, kwamba watainuka maadui, watainuka watu, zitainuka nguvu za giza, kutakuwa na vita katika ulimwengu wa roho. Lakini yeye aliyetuita, yeye aliyetuokoa, anasema watapigana nawe lakini hawatakushinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anajua kwamba watu wake tutakutana na vita, tutakutana na upinzani, tutakutana na ushindani, kutakuwa na mambo mengi yatakayokuja juu yetu ili kuijaribu imani yetu, kututoa katika imani, kutuzuia tusifike mwisho wa safari, tusiendelee na safari, tusiendelee kuamini. Kutakuwa na kila namna ya vita na majaribu. Na ndio maana tutaweza kuona katika kitabu kile cha Kumbukumbu ya Torati sura ile ya 28 na mstari wa 7, Bwana akitueleza hapo jinsi ambavyo kutakuwa na vita, kutakuwa na maadui, kutakuwa na vizuizi. Kumbukumbu 28 mstari wa 7. Kumbukumbu ya Torati sura ile 28 na mstari wa 7. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema watakuwako maadui, na hata sasa wako watakaoinuka juu yako, huenda wameinuka juu yako tayari, watainuka juu yako, lakini Bwana anasema hao adui zako wainukao juu yako watapigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Mungu hasemi kwamba hatutakuwa na maadui. Mungu hasemi ya kwamba hawatakuja maadui. Neno la Mungu halisemi hivyo. Lakini neno linasema watatutokea maadui watakaokuja juu yetu. Mtu wa Mungu, mtu unayejua maandiko, mtu unayejua kweli, hii ndiyo kweli kwamba watakuja maadui, watakuja kufanya vita na wewe, watainuka juu yako, watakuja kwa njia moja. Lakini Mungu aliyekuita, Yesu aliyekuokoa, anasema katika vita hivyo, katika uadui huo, katika hayo mambo yote yatakayotokea, Bwana anasema ikiwa utakuwa ni mtu unayeamini, ikiwa utasimama katika imani yako sawa sawa na usiwe mtu mwenye hofu, yeye anakuhakikishia kwamba hao adui zako ambao wamekujia kwa njia moja watapigwa mbele zako, watakuja kwa njia moja, lakini watakimbia mbele zako kwa njia saba, katika jina la Yesu. Hii ni kweli ambayo watu wengi hawaijui. Mara waonapo maadui, mara waonapo uadui, wanaanza kuwa na wasiwasi, wanaanza kuhoji, Hivi kweli inawezekana kama mimi nimeokoka, hivi kweli kunaweza kukawa na uadui namna hii? Hivi kweli kama hili ni kanisa la Mungu, kanisa la Mungu, yani kunaweza kukatokea vita kama hii wakati hapa ni kanisa la Mungu? Wewe huijui kweli. Kweli ya neno la Mungu nasema watatokea mbele zako kwa njia moja, lakini watapigwa mbele zako, na tena watakimbia mbele zako kwa njia saba katika jina la Yesu. Hilo ndilo neno ninalolijua. Biblia iseme kwamba kutakuwa na vita. Biblia iseme kwamba maadui hawatakuja. Biblia iseme kwamba hakutakuwa na maadui. Hapana. Lakini wanasema hao maadui watapigana nawe. Watapigana nawe. Kupigana maana yake kutakuwa na vita. Watapigana nawe. Na katika vita lazima upande mmoja ushinde na upande mmoja ushindwe. Lakini inategemea, inapokuwa ni watu wa Mungu, inategemea imani. Sasa wengine wanashindwa mapema kwa sababu vita vyenyewe vinawashangaza. Vita vyenyewe inakuwa ni jambo jipya, vinawashangaza. Ah, mbona kumetokea vita? Mbona kumetokea ushindani? Mbona imekuwa hivi? Ndugu zangu, katika safari hii kuna vita, tena sio moja. Fuatilia safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani. Walipigana vita mara ngapi? Waliwashinda wafalme wangapi? Walikutana na vikwazo vingapi? Kizazi cha wakati huu hakijui vita vya kiroho. Kizazi cha wakati huu, kwa sababu hakikujengwa katika msingi wa neno, hakikujengwa katika msingi wa kweli, wanapoona vita wanashangaa. Ikiwa mimi nimeokoka, mbona yananipata haya? Ikiwa mimi nimemwamini Yesu, mbona yanakuja na haya? Hiyo ni vita. Simama vizuri, simama imara, vipige vita vizuri vya imani katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Lakini wengi wakati huu wanakimbia vita, wanaogopa vita na tena wanakimbia vita. Huwezi kwenda kule ambako ulikusudiwa kufika, kwa sababu katika njia ile tunayoiendea lazima tukabiliane na vita. Katika njia ile tunayoiendea lazima tukutane na wafalme mbalimbali ambao tunatakiwa kuwapiga na kuwashinda na kupita katikati yao katika jina la Yesu. Ukiwa ni mtu ambaye unaogopa vita, unakimbia vita, ujue huwezi kufika na huwezi kushinda katika hii safari. Safari hii imejaa vita vya kila namna. Ndio maana Bwana anasema atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Ni yeye Mungu atawafanya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba Mungu atawafanya adui zako, sio wewe, sio mimi. Mungu ndiye ambaye anawafanya hao kushindwa, kwa sababu wanapokuja kushindana na wewe, wanashindana na Bwana aliyekuokoa. Maadui wanashindana na kusudi la Mungu lililoko juu yako, wanashindana na Mungu aliyekuita. Kwa sababu hiyo Bwana anasema usiogope. Bwana anasema usiogope. Hata kabla mstari huo wa 19 pale katika Yeremia 1, hebu angalia mstari huo wa 18, Yeremia 1:18, uweze kuona maneno ya Mungu yanavyozungumza juu ya vita ambavyo tunakabiliana navyo katika imani, jambo ambalo leo watu wanaliona kwamba ni geni katika maisha yao, na watu wa namna hiyo hawawezi kumpendeza Mungu. Watu wanaoogopa vita, watu ambao wanahesabu kwamba vita ni kitu kigeni. Yeremia 1:18, ni Yeremia huyo huyo anaambiwa, maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii. Ni Mungu anasema, tazama nimekufanya leo, sio wewe, sio mimi. Ni Mungu anayetufanya, ni Mungu anayeachilia uweza wake, ni yeye aliye pamoja nasi, ndiye ambaye anasema nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, Juu ya wafalme wa Yuda, juu ya wakuu wake, na juu ya makuhani wake, na juu ya watu wa nchi hii. Kwa hiyo ili tupate kushinda, yeye Bwana mwenyewe anaweka uwezo juu yetu. Yeye mwenyewe anatupa nguvu za kushinda. Yeye mwenyewe anatuwekea boma na kutuwekea ulinzi ambao unawafanya adui zetu wasiweze kutushinda. Ndio maana anasema watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana Bwana ametuwekea boma. Amen. Ametuwekea nguzo za chuma, na tena ametufanya kuwa kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda. Au wafalme ndio ambao wanatajwa pia katika kitabu hiki cha Waefeso. Waefeso sura la 6 mstari wa 12 mpaka mstari wa 13. Waefeso 6 sura 6 mstari wa 12 mpaka 13. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Sasa ndio maana Bwana anasema ametufanya kuwa mji wenye boma, nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya hao falme ambao tunafanya nao vita, juu ya wenye mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, hawa ambao wanafanya vita kinyume chetu. Lakini Bwana yeye amesema, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma, nguzo ya chuma, kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anasema usiogope. Usiogope hata kama unaona majeshi ya maadui, unawaona kwa wingi wao, labda unayaona magari ya vita, farasi wa vita, unayaona mambo kama hayo. Bwana anasema usiogope, maana yeye amesema watapigana nasi lakini hawatashinda katika jina la Yesu. Hawatakushinda katika jina la Yesu. Kumbukumbu la Torati sura ya 20 na mstari ule wa kwanza. Kumbukumbu sura ya 20 na mstari wa kwanza. Utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako. Hebu angalia, Mungu bado anathibitisha kwamba kuna kutoka na kwenda vitani na kufanya mapambano. Lazima ujue mpendwa, lazima ujue ndugu yangu kwamba imani ulio nayo ni ya thamani sana, na kwa sababu ni ya thamani, adui anataka kukunyang'anya, anataka kuiharibu hatima ya imani yako, anataka kukuzuia usiingie katika uzima ule ulio milele. Atafanya vita na mtu wa Mungu huna budi kutoka na kwenda vitani, kutoka na kwenda katika mapigano. Amen. Utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako. Hebu tuseme wote, utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako. Rudia tena. Ndiyo, utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako. Iko saa ya kutoka na kwenda vitani kupigana na adui zetu. Uko wakati wa kutoka na kwenda vitani kushindana na adui zetu. Naye Bwana anasema utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope. Bwana anasema usiwaogope. Bwana anasema usiwaogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja naye aliyekukweza kutoka nchi ya Misri. Ndiyo Mungu yeye aliyekuokoa, Bwana Yesu yeye aliyetuokoa, anasema usiogope utokapo kwenda vitani, ukawaona adui zako kwamba ni wengi, ukawaona kwamba wana vyombo au wana silaha kali kuliko ulizo nazo, wana magari, farasi, wana fedha, wana mambo mengi. Yeye anasema usiogope, usiogope, kwa sababu watapigana nawe lakini hawatakushinda katika jina la Yesu. Maana yeye amekufanya kuwa mji wenye boma, amekufanya nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote. Kwa hiyo watapigana na wewe lakini hawatashinda. Mimi nashangaa watu wengi wa Mungu huko ni kutokumjua Mungu, kutokumjua Mungu. Watu wana haha, watu wanaogopa, watu wana mashaka. Ndugu yangu, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Watu wale ambao wana imani yenye nguvu, wana imani ambayo imejikita katika neno la Mungu, wanayo imani inayotokana na kumjua Mungu. Watu wa namna hii peke yao ndio ambao watashinda na watapita katikati ya adui zao, watapita katikati ya vita vinavyowakabili na kutokea upande wa pili na kufanyika kuwa washindi katika jina la Yesu. Mtu yeyote yule ambaye anakimbia vita hii, huyo ameshatangaza kushindwa. Mtu yeyote anayeogopa vita, huyo ameshatangaza kushindwa. Sababu kukimbia vita ni kurudi nyuma, ni kurudi nyuma. Wakati Bwana yeye anasema tutokapo kwenda katika mapigano, tutokapo kwenda katika vita, hata kama tunamwona adui ni mkubwa kama Goliath, hata kama tunamwona adui ana magari mengi ya vita, yeye tujue kwamba yeye huyo Bwana atawafanya adui zetu wainukao juu yetu kupigwa mbele yetu katika jina la Yesu. Ni yeye Bwana anawafanya, sio wewe, sio mimi kwa nguvu zangu. Angalia wana wa Israeli katika kusafiri kwao, Farao na magari yake ya vita, Farao na farasi na vifaa vyake vingi na majeshi na magari mengi, akaamua kuwafuata wana wa Israeli na nguvu zake za kivita na majeshi yake na magari yake ya vita kwa wingi wao, yeye mwenyewe akawaongoza kuwafuatilia wana wa Israeli ili apate kuwarudisha tena utumwani. Lakini nakwambia haikuwa rahisi na hawakushinda wa Misri katika jina la Yesu. Farao na magari yake hakushinda katika jina la Yesu. Farao na wingi wa farasi zake hakushinda katika jina la Yesu. Farao na wingi wa majeshi aliyokuwa nayo hakushinda vita vile katika jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliwafanya watu wake wana wa Israeli, aliwafanya kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba, kwa namna ambayo adui wale walivyokuja hawakuweza kuwafikia Wanaisraeli, hawakuweza kuwapata, hawakuweza kuwakaribia, kwa sababu Mungu mwenyewe aliwafanya watu wale kuwa boma, kuwa boma la shaba. Aliwawekea boma, aliwazingira kwa boma, akawafanya kuwa mji wenye boma. Mji wenye boma maana ni kwamba ni mji ambao huwezi kuingia ndani yake. Akafanya na nguzo za chuma, akafanya na kuta za shaba katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Wamisri wale na magari yao na farasi wao walipokuwa wanajitahidi hivi kuwakimbia ili wawapate Wanaisraeli, wakashangaa hawawezi. Safari yao inakuwa ni mzito mno, hawana nguvu, hawana kasi ile ambayo walikuwa nayo mwanzo. Hata wenyewe wakakiri wakasema Mungu anawapigania wana wa Israeli. Maana ilikuwa kawaida watu wale wanaona kwa karibu, lakini kadiri wanavyojitahidi namna hii wanashindwa kuwafikia wana wa Israeli. Bwana aliwafanya kuwa mji wenye ngome katika jina la Yesu. Amen. Aliwafanyia boma, hawakuweza. Hivyo ndivyo Bwana anavyosema, watapigana na wewe Lakini hawatakushinda. Hao adui zako, hao adui zetu, hata kama utasimama kwa nguvu zao zote, sio ni nguvu za fedha, si ni nguvu zinazotokana na nini, mimi sijui, si ni nguvu ambazo zinatokana na uchawi, mimi sijui, sio natumia nguvu za giza, mimi sijui, lakini katika vita hiyo mimi ninao uhakika wa zaidi ya 100%, kwa sababu vita hii si yangu, hii ni vita ya Bwana. Na kama ni vita ya Bwana, Bwana hajapata kushindwa wakati wowote. Hii vita lazima watashindwa katika jina la Yesu. Hii vita lazima watapigwa mbele yangu, nitawaona kwa macho wanapigwa mbele yangu katika jina la Yesu. Hivyo ndivyo Bwana asemavyo. Hivyo ndivyo Bwana anavyotuhakikishia kwamba usiogope, usiwe na wasiwasi. Watapigana na wewe Yeremia, na wewe Yeremia ni mdogo na unasema huwezi kusema, lakini kwa sababu ni mimi niliyekuita Yeremia, utakwenda kila mahali nitakakokutuma na utanena maneno yale ambayo nitayaweka ndani yako. Hao watakaojaribu kufanya vita na wewe, hao watakaopigana na wewe, hawatakushinda katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo watu wa Mungu wanavyorudi nyuma na kushindwa vita na kuogopa vita, kwa sababu hawamjui Mungu aliyewaita, hawamjui Yesu aliyetuokoa. Huyu Yesu aliyetuokoa ukimjua vizuri, nakwambia hakuna vita yoyote utakayokabiliana nayo na wewe ukasimama katika imani na ukashindwa vita hiyo. Hakuna vita namna hiyo, haipo. Hakuna mtu ambaye alipita katika vita kama Paulo mtume. Vita ambayo wewe na mimi hatujafikia hata robo yake, hata sehemu ndogo tu ya vita aliyoipitia Paulo mtume hatujaifikia. Lakini Paulo mtume anasemaje? Anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Imani inalindwa. Imani inalindwa, na mwenye kuilinda imani ni wewe mwenyewe. Hakuna mtu atakaye kulindia imani yako. Jukumu la kuilinda imani na kuvipiga vita vizuri vya imani na ukaumaliza mwendo, jukumu hilo unalo wewe mwenyewe. Na tayari watu wengi wanashindwa kuilinda imani, wanaiacha imani inaondoka, wanarudi nyuma kwa sababu ya vita. Na wakati huu tulionao, wakati huu wa kumalizia, ndugu yangu, nakwambia mapema, vitatokea vita ambavyo hujapata kuviona tangu ulipoanza imani. Hujawahi kukutana na vita vya namna hiyo, na vita hivyo vinakuja, na tena vimekwisha kuja. Vita vitakuwepo, lakini watu wale wenye misuli ya imani, watu hao bado watasonga mbele, bado wataendelea. Wajapopita katika vita, bado hawataogopa, bado watavipiga vita vizuri vya imani. Bado adui watapigana nao, lakini hawatapata kuwashinda. Maana yeye mwenye kuwaita, yeye mwenye kuwaokoa yuko pamoja nao katika jina la Yesu. Hebu msikilize mtu huyu katika neno lake, katika imani yake, katika wokovu aliokuwa nao. Unajua, wenzetu waliotutangulia walipigana vita halisi. Vilikuwa ni vita vya imani, lakini vita halisi. Walipita katika vita halisi, tofauti sana na hivi tulivyo leo, ambapo ilikuwa ni vita vya imani katika ulimwengu wa roho. Na huyu alikuwa ni Daudi. Daudi alivipiga vita vya imani Kwa ujasiri mkubwa sana. Ni mtu ambaye alikuwa hana woga, na tena yeye alikuwa anafurahia vita. Alipomwona Goliati akatamani kwenda kupigana naye, wakati ndugu zake walikuwa wanaogopa kuinuka na kwenda kukabiliana na Goliati, wote wanaogopa, yeye akawa anatamani kwenda kupigana na Goliati. Tena akawa anauliza, hivi mtu atakayempiga Goliati atapewa nini? Atapata nini? Sauli mfalme akasema, atakayempiga Goliati mimi nitampa binti yangu awe mke wake, nitamwoza binti yangu. Kwa hiyo Sauli akatoa ahadi kwamba mtu atakayeweza kumpiga Goliati atampa binti yake awe mkewe. Daudi akashangaa, watu wote wamebana, wanaogopa. Akasema, mimi naenda kumpiga huyu mtu. Mimi napigana na simba na dubu machungani, wanyama wenye meno makali, wenye nguvu. Nguvu za simba huwezi kuzilinganisha na nguvu za mwanadamu. Nguvu alizo nazo dubu huwezi kuzifananisha na nguvu alizo na mwanadamu. Akaona huyu Goliath ni nini huyu? Mimi nitakwenda kupigana naye. Alikuwa anavifurahia vita, tena vita vya Bwana. Amen. Msikilize sasa anavyosema Samueli wa pili sura ya 22. Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 35, wa 32 mpaka 35, alafu 38 mpaka 39. Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 32 mpaka 35, alafu 38 mpaka 39. Maana ni nani aliye Mungu ila Bwana? Ni nani aliye mwamba ila Mungu wetu? Mungu ndiye ngome yangu yenye nguvu. Sikiliza Daudi. Naye huwaongoza wakamilifu katika njia yake. Huifanya miguu yangu kuwa kama kulungu na kunisimamisha mahali pangu pa juu. Ananifundisha mikono yangu vita. Sikiliza Daudi. Ananifundisha mikono yangu vita, hata mikono yangu ya upinda upinde wa shaba. Mstari 38 mpaka 39. Nimewafuatia adui zangu na kuangamiza. Ndiyo, hata wakati ule Goliath alimfuatia akaenda akamwangamiza, na mara nyingi tu aliwafuatia adui zake akawaangamiza huko huko. Nimewafuatia adui zangu na kuwaangamiza, wala sikurudi nyuma hata walipokomeshwa. Nami nimewakomesha na kuwapiga piga wasiweze kusimama. Naam, wameanguka chini ya miguu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maneno ya mtu aliyeshujaa wa Bwana, mtu ambaye alikuwa haogopi vita. Yeye alikuwa anawafuatia adui. Yeye alikuwa anawafuatia adui kule waliko. Na tena anasema hakurudi nyuma hata alipowakomesha. Nami nimewakomesha na kuwapiga piga wasiweze kusimama. Naam, wameanguka chini ya miguu yangu katika jina la Yesu. Oh, Daudi. Ndio maana Mungu akamfanya huyu kuwa mfalme. Unajua mfalme anatakiwa awe mtu jasiri. Mfalme ni mtu ambaye anawaongoza watu wengine walio nyuma yake. Ni wengi, ni wengi. Na watu wote wanamwangalia mfalme. Daudi alikuwa anakwenda mwenyewe vitani. Hata wakati mmoja watu wake wakamwambia, hapana, usiende vitani, isije taa ya Israeli ikazimika. Maana wakati mmoja alipigana Daudi, adui zake wakawa karibu kumpata, lakini bado akawapiga akawashinda. Maana maandiko yanasema watapigana lakini hawatakushinda. Na yeye aliliamini neno hilo kwamba vita yoyote atakayokwenda kupigana, atapigana, atashindana nao na lazima atashinda. Biblia inasema kwamba Daudi kila alikokwenda alipewa kushinda katika jina la Yesu. Hakuwa mwoga, alimfuatia Goliati. Watu wote wamebana, yeye akaondoka, akamfuatia Goliati kwa jina la Bwana, akamwendea Goliati. Oh, huyu kijana Kweli alistahili kuwa mfalme. Mungu akaiona imani aliyokuwa nayo Daudi, akasema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anaopendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Leo Mungu anashindwa kututumia. Watu wamejaa hofu, watu wamejaa woga. Mungu hafanyi kazi na waoga. Mungu anatafuta watu majasiri, watu wenye kumwamini kwamba vita vijapotokea, hata kama vita hivi vinaonekana ni vikubwa vyenye nguvu, lakini bado mtu ataamini kwamba Mungu amemwekea boma mtu huyu, na zaidi ya yote amemwekea nguzo za chuma, na tena amemwekea na ukuta wa shaba. Hata kama adui watakuwa wengi namna gani, kama ninavyo maandiko kwamba hata kama watakuwa wengi maadui zako, watakuwa na magari, watakuwa na nini, lakini usiogope. Anaamini katika kushinda wakati wote. Lazima tuamini kushinda. Hakuna kushindwa katika jina la Yesu. Nasema hakuna kushindwa katika jina la Yesu. Usiamini katika kushindwa katika jina la Yesu. Mungu hataki watu namna hiyo. Mungu hawapendi watu namna hiyo ambao wanaangalia udhaifu wao, wanaangalia mazingira, wanaangalia mambo yanayoonekana kwa macho. Oh, hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa imani. Mambo ya tusiyoyaona tunajua huyu Mungu yeye ambaye amesema kwamba hatutashindwa hata kama utapigana nasi. Tunajua kuna kushinda, hatujui neno kushindwa katika jina la Yesu. Hivyo ndivyo unaweza kushinda, mwanamke, mwanamume. Leo watu wengi wamekuwa dhaifu, watu kunungunika nungunika tu, watu kulalamika lalamika tu, wamejaajaa hofu namna hiyo. Mimi nakwambia Mungu hawezi kuonekana katika maisha yako katika mazingira hayo. Mungu hatembei na watu waoga. Mungu hatembei na watu wasioamini. Mungu anataka watu walio hodari, watu wanaoamini, watu ambao wanajua kwamba kuna kupigana vita, lakini katika vita hiyo hakuna kushindwa, daima kuna kushinda katika jina la Yesu. Bwana anawatafuta watu kama hao. Mungu anawaangalia watu kama hao. Na mimi nakwambia utashinda katika mambo yako yote. Yawe ni mambo yako ya biashara, yawe ni mambo ya nyumbani mwako, yawe ni mambo yoyote yale yanayohusiana na wewe. Maadamu umemwamini Mungu, utatembea katika kushinda kwenye mambo yako yote katika jina la Yesu. Amen. Amen. Ndio. Daudi akasema, maana ni nani aliye kama Mungu? Ni nani aliye Mungu ila Bwana? Maneno haya yalikuwa ni maneno ya imani. Maneno ya imani. Maana ni nani aliye Mungu? Ni nani aliye mwamba? Ila ni Mungu wetu. Mungu ndiye ngome yangu yenye nguvu, naye huwaongoza wakamilifu katika njia yake. Huifanya miguu yangu kuwa kama kulungu na kunisimamisha mahali pangu pa juu. Ananifundisha mikono yangu vita, hata mikono yangu ya upinda upinde wa shaba. Mungu ndiye anayetufundisha vita. Na vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme wenye mamlaka, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Lakini watu hawataki kupigana vita. Sikiliza, unapokuwa wewe sio mtu unayeomba, wewe huwezi kupigana vita, huwezi. Huwezi katika jambo lolote la Mungu, huwezi, hujui. Hujui kwamba mambo ya Mungu ni mambo yanayopatikana kwa vita. You never know. Huwezi kupewa chochote kile. Huwezi kuona mlango wa kushinda. Kwa nini? Katika jambo lolote lile la kimungu lazima upigane vita. Kabla hujafika Kanaani lazima upigane vita. Kabla hujafika nchi yenye asali na maziwa lazima upigane vita. Kabla ya kushinda lazima upigane vita. Sasa unaogopa vita? Huwezi kuiona Kanaani ya maisha yako. Huwezi kufika katika nchi iliyojaa asali na maziwa. Kabla hujafikia maziwa na asali ng'ambo ya pili, kwanza lazima uwe tayari kupigana vita.
Lazima uwe tayari kushindana na wafalme na wenye mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, ili uwashinde hawa, uingie katika nchi iliyo njema iliyojaa asali na maziwa katika jina la Yesu. Wewe, wengi walishindwa kuingia Kanaani. Sijui kama unajua, sijui kama unasoma Biblia, mimi sijui. Lakini unatakiwa kusoma Biblia, mtu wa Mungu. Unatakiwa ujae maneno ya Mungu, ndiyo ambayo yatakusaidia katika vita hii. Hii si vita ya kutumia akili. Hii si vita ya kutumia sijui hesabu. Hii ni vita inayotokana na kumjua Bwana. Unaweza kushinda vita hii ikiwa ni mtu ambaye unamjua Mungu. Come on. Humjui Mungu utaishia pabaya. Ndio maana imeandikwa kwamba mjue sana Mungu ndivyo utakavyofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuna watu dhaifu. Kwanza hawapendi kumjua Mungu. Kwa hiyo vita yenyewe hata kabla haijaja katika jambo hili, maana Mungu ndiye anayetufundisha mikono yetu kupigana vita. Na anatufundisha namna gani? Anatufundisha katika neno lake. Mungu anatufundisha sisi, ananena nasi kwa neno lake. Kupitia neno Mungu anatufundisha jinsi ya kupigana vita, anatutia nguvu. Ndipo katika neno anapotufanya sisi kuwa mji wenye boma, kuwa mji wenye boma kupitia katika neno. Ndivyo Mungu anavyotufanya sisi kuwa nguzo ya chuma kupitia katika neno. Ndivyo anavyotufanya kuwa ukuta wa shaba kupitia katika neno. Huna neno, huna kitu, hujawa ukuta, huna nguzo za chuma, huna boma, ni mtu uko tu peupe. Ni nyumba iliyojengwa juu ya mchanga. Anasemaje? Mtu ambaye maneno yangu hayako ndani yake, hana neno langu ndani yake, huyo atafananishwa na nyumba iliyojengwa juu ya nini? Juu ya nini? Juu ya mchanga. Mafuriko yajapo, utakapokuja mafuriko namna hiyo na tufani, hiyo nyumba itaanguka wala haitajulikana kama ilikuwako. Ndugu yangu, vita katika wokovu ni lazima. Leo watu wanashangaa vita. Ndio maana watu wengi wanarudi nyuma, kwa sababu walifundishwa kwamba wokovu ni mtelemko. Ukiokoka ni mtelemko, hakuna tatizo. Yaani shida zote zimeisha, mambo yote yameisha. Huo ni uongo. Huo ni uongo. Angalia Paulo mtume wakati anamuhusia mwanafunzi wake Timotheo, alimwambiaje? Alimwambia, nimevipiga vita vizuri vya imani. Na angalia maisha ya Paulo mtume yalikuwa ya namna gani? Mtu ambaye alitiwa magerezani, mtu ambaye alipigwa katika mauti mara nyingi, katika kuomba mara nyingi, katika hatari za maji, sijui hatari, sijui ndugu wa uongo, hatari sijui mara nyingi, sio mara, mambo mabaya mara nyingi. Hii yote ilikuwa ni vita ya kumfanya Paulo mtume aliyekuwa anamtumikia Mungu na kuwafanya watu wengi wamjue Kristo. Vilikuwa ni vita vya kumtoa katika imani, vya kumtoa katika utumishi aliyokuwa nao. Lakini mtu yule hakuacha ile kazi. Akaendelea kuwa mwaminifu mbele za Bwana, akaendelea kumtumikia Mungu, akaendelea kukaa katika imani mpaka mwisho. Anafika mwisho, anamuhusia mwanafunzi wake Timotheo, anasema, nimevipiga vita vizuri vya imani, mwendo nimeumaliza. Angalia Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura la 4. Tuanzie mstari wa kwanza mpaka wa 8. Uone jinsi ambavyo waliotutangulia watumishi wa Mungu, watu wa Mungu, hawakuwa legelege, hawakushangaa vita, lakini waliwafuatia adui zao. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Usikilize maneno ya usia aliyotoa Paulo mtume aliyekuwa mtu wa vita kwa mwanafunzi wake huyu aliyemlea, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Kuna wakati usiofaa ambao mtu amejiliwa na majaribu, amejiliwa na mambo mabaya. Je, wakati huo aache kuhubiri Injili kwa sababu amepatwa na mambo mabaya? Hapana. Lihubiri neno wakati ukufaao na wakati usiofanya nini? Na wakati wa nini? Wakati usiofaa. Leo tunaweza kuona watu wengi wanapofikiria wakati usiofaa wamepatwa na mabaya, hata kanisani hawaonekani. Hawaonekani kwenye majukumu mbalimbali, hawaonekani, na wanazitumia sababu hizo kuwa ndio sababu za msingi za kujitetea. Oh, unajua mimi sikuonekana wiki hii, sikuja, sikuonekana, sikufanya hili na lile, yani nilikuwa na hili na hili na hili. Hapana. Lihubiri neno wakati unaofaa na wakati usiokufaa katika jina la Yesu. Wako wapi watu wa namna hiyo sasa hivi? Huwezi kuwaona. Tuna watu ambao wao wataonekana tu wakati unaofaa, wakati usiofaa kwa heri. Imani kwa heri mpaka wakati utakaoonekana unafaa. Haikuwa hivyo. Lihubiri neno, uwe tayari, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya. Leo watu wakikaripiwa, watu wakikemewa, yani nimekaripiwa, yani nimekemewa, yani kama ni hivyo mimi basi. Maandiko yanaelekeza, maandiko yanawataka watumishi wa Mungu kukaripia na kukemea. Bwana Yesu asifiwe. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Unaona eh? Watu wanakosa mafundisho. Unapokosa mafundisho, ndani ya neno la Mungu kuna kukemewa, ndani ya neno la Mungu kuna kukaripiwa, katika neno kuna kuonywa. Hayo yote yanakupita. Unaendelea kukaa katika ujinga, unaendelea kukaa katika upuuzi, unaendelea kukaa katika uovu, kwa sababu neno lile ambalo lingekutengeneza, Bwana akakutengeneza kwa ajili ya vita, akaitengeneza mikono yako kwa ajili ya vita, huku wako wakati wa kukaripiwa na kukemewa na kuonywa. Ikija vita huwezi kushinda. Mstari wa 3, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, na wakati huo umefika. Watu wanakataa mafundisho yenye uzima. Watafundishwa watu juu ya maombi, watafundishwa watu mafundisho ya utakatifu, watafundishwa watu wakae katika neno. Watu wanayakataa. Unajua kukataa sio lazima mtu atamke hapa kwamba mimi sitaki, lakini kwa matendo yake mtu baada ya kulisikia neno utajua huyu ameyakataa mafundisho. Maana fundisho la neno la Mungu ambalo limehubiriwa madhabahuni linasema na limeagiza 1, 2, 3, lakini mtu bado amenyamaza kimya, amekaa kimya, ameyakataa mafundisho. Huo ndio wakati huu tulionao ambao watu wengi wanayakataa mafundisho ya kweli, wanalikataa neno la kweli. Maana utakuja wakati utakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ile kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio utafiti. Ndio watu watatoka sema, hapa bwana, yani maombi maombi sio nini, mara tunaambiwa hivi. Sasa kuna sehemu nyingine huku, yani mtu hakuulizi wala hakuna cha maombi wala hakuna cha nini wala hakuna kuangaliwa kwamba maisha yako yakoje, kwamba mavazi yako yakoje, kwamba uko namna gani. Huko hakuna kuangaliana. Ukija huko, yani tuko huru, tuna enjoy tena sasa hivi, na uzito wetu umeongezeka. Si unaona nimenenepa sasa hivi eh? Sasa nimekuwa mnene, sio kama wakati ule nilipokuwa kwenu. Ndio tunakujua wewe. Kilichotokea ni kwamba umeyakataa mafundisho yenye uzima, Ila kwa kuzifuata nia zako mwenyewe umejipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli kabisa na kuzigeukia hadithi za uongo. Kuna hadithi moja ya uongo nimeisikia juzi juzi hapa. Wasema, unajua hivi vitambaa, watu wanafunga vitambaa, vitambaa hivi zamani wa Korinto yani walikuwa malaya. Yule mtu yani litamani ni mjibu, ni kwenye mtandao anaelezea kwenye jinsi ambavyo vitambaa eti walikuwa wanafunga vitambaa, walikuwa ni malaya, si nini nini nini. Unaona mafundisho ya uongo ya kutaka kuwa discourage watu, kuwavunja watu moyo, wale ambao wamekaa kwenye mafundisho ya kweli waache mafundisho hayo, kwa sababu watakuwa wanajifananisha na hao wanaotajwa na mtu huyu kwamba waliokuwa wanavaa vitambaa namna hiyo walikuwa eti ni watu malaya nyakati za Wakorinto. Imeandikwa wapi? Kwa andiko gani? Wakati tunaona katika maandiko kwamba kwa ajili ya malaika watu wasihutubu wanawake au wasihudumu pasipokuwa na vitambaa. Leo tunaambiwa kwamba vitambaa walikuwa wanavaa malaya. Sasa haya ni mafundisho ya uongo, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya. Mtu wa Mungu lazima uwe na roho ya uvumilivu. Narudia, mtu aliyeokoka ambaye anakwenda mbinguni, kwa sababu tutakabiliwa na mambo mabaya, tutapita katika vita, lazima tuwe na tunda la uvumilivu. Lazima tuwe na tunda la uvumilivu. Kama huna tunda la uvumilivu, mimi nakwambia wokovu huu utauacha siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, utakushinda. Maana wokovu ni vita. Utakabiliana na vita, utakabiliana na mambo mengi, maneno mengi, kashfa nyingi, hadithi za uongo nyingi, na mambo mengine mengi ambayo utaambiwa. Lazima uwe na moyo mkuu, tena uwe na roho ya uvumilivu. Tunda la uvumilivu katika wokovu ni la lazima. Wengine kwa kulikosa hilo wameiacha imani, wamerudi nyuma, wamerudi nyuma. Ah, mimi kama ni hivi basi, mimi kama hivi basi. Sasa hiyo basi unamwambia nani? Umekosa tunda la uvumilivu. Na kwa sababu umekosa tunda la uvumilivu, imani lazima utaiacha. Aha. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa katika huduma yako, mimi sijui huduma yako kama ni kuimba, sijui huduma yako kama ni kiongozi wa ngazi gani. Biblia inasema kwamba timiliza huduma yako, usiangalie mambo mengine yanayokufuatilia, usisikilize maneno ya watu, kwa sababu maneno hayo yanatokana na yule mwovu ambaye anafanya vita, na vita hii inakuja kwa namna nyingi. Vita hii vitakuja kwa njia ya maneno, vita hivi vitakuja kwa namna nyingi. Timiliza huduma yako, usiangalie hayo mambo mengine. Nia na kusudi la adui ni kukutoa katika utumishi ulioitiwa, kukutoa katika wokovu ambao Bwana amekuitia. Timiliza huduma yako, timiliza huduma yako. Nitimilize huduma yangu, nisisikilize maneno ya watu, nitimilize huduma yangu. Kama ningelikuwa nasikiliza maneno ya watu sasa nisingekuwa natimiliza huduma yangu. Lakini najua Bwana aliyeniita ameniitia nini. Sina wakati kusikiliza maneno ya watu, sina wakati kuangalia watu, ninaitimiliza huduma yangu. Ninaitimiliza huduma yangu. Timiliza huduma yako ulioitiwa, mwanamke, mwanamume, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Adui anataka kukutoa katika kutimiza huduma yako. Swali la 6. Kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Jambo hili litawashinda watu wengi. Mtume Paulo anazungumza hili akiwa amefikia mwishoni mwishoni mwa huduma yake na maisha yake. Anamuhusia Timotheo, anamwambia nimevipiga vita vizuri vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumewekewa taji ndugu zangu, lakini taji hii ni kwa wale watu ambao watashinda, watavishinda vita. Wanaamini kwamba vita vipo na vita vitakuja, lakini watapigana hao adui. Bwana amesema hawatashinda katika jina la Yesu. Hawatashinda katika jina la Yesu. Ndivyo ilivyo. Watapigana na wewe. Watapigana na wewe kwa njia nyingi, kwa namna nyingi. Mapepo yatakuja kufanya vita na wewe, yataachiliwa yaje kufanya vita. Wachawi watafanya vita, maana wao ni mawakala na ni watumishi wa upande wa pili. Watatumwa, wataachiliwa wafanye vita na wewe. Lakini vijapokuja vita hivi, na kuambiwa maandiko yanasema watapigana nawe, lakini hawatakushinda katika jina la Yesu. Hawatakushinda katika jina la Yesu. Watakuja maadui wa kila namna. Huenda itakuja ni magonjwa, utakuja labda ni udhaifu, watakuja ndugu za uongo wanaojifanya wanakupenda sana. Mpendwa, njoo huku, njoo huku kwetu, huku kwetu, yani huku ni kuzuri. Vita vinakuja kwa namna nyingi. Vita vya kiroho sio lazima yawe ni mambo ya kuumiza. Vita vya kiroho vinaweza vikaja kwa namna inaonekana ni kama sukari, ni kama kitu kitamu, lakini ni jaribu hilo ambalo linakuchukua, linakubeba, linataka kukutoa katika imani, linataka kukufanya ushindwe. Hiyo ni vita. Watu wanaweza kuja kwa namna nyingi tofauti. Wanaweza kuja kama malaika wa nuru. Biblia inasema hivyo kwamba shetani mwenyewe anaweza akajigeuza kuwa malaika wa nuru, akaja kwako kama mtu anayekupenda. Unajua wewe ni maskini sana, sasa mimi ninaweza nikakufanya ukawa tajiri, yani ni rahisi tu. Wewe nisikilize mimi. Fanya hivi, fanya hivi. Yani unaniona mimi nilivyofanikiwa, hata wewe utafanikiwa. Lakini kumbe hiyo ni vita ya kiroho imekuja kama malaika wa nuru wa kukutoa katika imani. Na watu wengi wametolewa kwa namna hiyo. Katika malaika wa nuru, njoo, yani njoo huku, yani si huna mtaji huku kuna mpaka mitaji ya, kuna msaada wa kukusaidia mtaji nini, utapata hiki, utapata hichi. Na shetani anajua kwamba sisi ni wahitaji, anajua kwamba tunapita katika mazingira magumu, anajua kwamba tuna shida ya fedha, anajua kwamba tunahitaji. Sasa atatumia shida zetu tulizo nazo ili afanye vita na imani tulio nayo, atuandamie na kutuvuta na kutupeleka upande wake ili tuiache imani. Watapigana nawe lakini hawatakushinda katika jina la Yesu. Watapigana na wewe lakini hawatashinda katika jina la Yesu. Kwamba watakuja kwa njia mbaya, watakuja kwa uovu, Watakuja kwa uovu ili kuachilia mateso ya namna mbalimbali, magonjwa, si nguvu za giza. Hata hapo utashinda katika jina la Yesu. Tutashinda katika jina la Yesu. Katika mazingira ya wayo yoyote, Bwana yuko pamoja nasi, yuko upande wetu. Yeye amesema watapigana lakini hawatashinda. Mimi nakwambia hiyo vita unayopitia, watapigana na wewe hawatakushinda. Watapigana na wewe watakushinda. Sijui vita yako inakuja kwa staili gani, sijajua vita yako imekuja kwa namna gani, lakini nakuhakikishia, ikiwa umesimama katika imani, ikiwa umesimama katika Kristo, hiyo vita haijalishi imekuja kwa nguvu za namna gani, haijalishi imekuja kwa namna gani, lakini nakuhakikishia, ikiwa utasimama katika imani, vita hiyo watapigana nawe hawatakushinda. Watapigana na wewe hawatakushinda. Watapigana na wewe hawatakushinda. Sehemu yako ni moja tu, endelee kuamini kwamba umekwisha kushinda. Hata kama unawaona adui zako wako hapa, wahesabu ya kwamba wameshindwa na zaidi ya kushindwa katika jina la Yesu. Na Bwana amesema kwamba watapigwa mbele yako. Oh, haleluya. Utawaona adui zako siku moja wakipigwa mbele yako. Ni swala la muda tu. Wana wa Israeli waliteswa kwa zaidi ya miaka 400 wakiwa utumwani Misri, miaka 400.
Mpaka wakati ule Mungu amewatokea akimtumia Musa. Ilikuwa ni miaka imepita, na ikaonekana kama Farao alikuwa na nguvu. Alikuwa na nguvu, amewatumikisha watu wao miaka 400. Haya, Bwana amewatoa kwa muujiza, bado Farao inaonekana ana nguvu, anawafuatilia na magari yake ya vita, anawafuatilia na farasi wake na vikosi vya majeshi wengi wengi, kwa wingi wao wanawafuatilia Wanaisraeli. Wanaisraeli wakaanza kulia, maana wao hawakuwa na magari ya vita, wao hawakuwa na farasi, wao hawakuwa na majeshi yale yalikuwa yanaonekana kwa macho, lakini Mungu alikuwa pamoja nao. Bwana alikuwa pamoja nao. Bwana akiwa pamoja na wewe inatosha. Mungu akiwa pamoja na wewe inatosha. Yesu akiwa pamoja na wewe inatosha. Haijalishi maadui zako wana silaha gani, haijalishi maadui zako wako wengi kiasi gani, hawajalishi maadui zako wanazungumza nini, wanaongea nini juu yako, wanafanya nini juu yako, hiyo haijalishi. Bwana akiwa na wewe, hesabu ya kwamba vita hiyo wamekwisha kushindwa katika jina la Yesu. Maana vita sio ya kwako, vita ni ya nani? Vita ni ya nani? Vita ni ya Bwana. Kwa hiyo wakati wanalia wana Israeli, Mungu akamwambia Musa, akamwambia Musa, mbona watu wananililia mimi? Mnalilia nini? Nenda mbele. Swala la kupigana nao wao wanakuja nyuma yenu sio la kwenu, hili niachie mimi. Ninyi songa mbele, nendeni mbele. Mimi niwaambie songeni mbele, nendeni mbele. Vita inayokuja nyuma yenu hiyo sio ya kwenu, vita hii ni ya kwangu. Mimi nitapigana na ninyi mtanyamaza kimya katika jina la Yesu. Wakaambia hawa wa Misri mnaowaona hawa na magari yao ya vita, hawa wa Misri mnaowaona na farasi zao, mnawaona hawa wengi, wako wengi jangwani kule, wanaonekana wengi wengi, wametapakaa, wanakuja na magari yao ya vita, wanakuja na farasi zao. Hawa mnawaona kwa mara ya mwisho, hamtawaona tena milele katika jina la Yesu. Watu wakashangaa, hawatawaona tena, wanaenda wapi? Lakini ndivyo ilivyokuwa. Wana wa Israeli wakashuhudia majeshi ya Misri yakipigwa mbele yao, wanasombwa na maji mbele yao, wakawaona wanatapatapa kwenye bahari, ndani ya bahari mbele yao, wanakwenda huko na huko, wanazamishwa mbele yao, kaona hakuna hata mmoja aliyesalia. Wote wakakukutiwa mbali katika bahari ya Shamu, wakafa wote pamoja na farasi wao, pamoja na Farao yao akafa. Wakashuhudia adui zao wakipigwa mbele yao kama Bwana alivyosema katika jina la Yesu. Utashuhudia adui zako wakipigwa mbele zako. Utawashuhudia adui zako wakipigwa mbele zako. Utashuhudia adui zako wakipigwa mbele zako. Bwana amesema hivyo na neno hili lazima litatimia. Nitashuhudia adui zangu wakipigwa mbele zangu. Nitashuhudia adui wa kanisa hili wakipigwa mbele yetu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza neno hili kwa neno la Bwana. Adui yeyote yule aliye kinyume na kanisa, adui yeyote yule aliye kinyume cha watu wa Mungu atapigwa mbele yetu, sikimuona kwa macho yetu, atapigwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Adui yako ni nani? Adui yako ni nani? Mimi simfahamu. Mahali pale uliposimama, simama juu. Nani aliye adui yako? Bwana anasema watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma, nguzo ya chuma, kuta za shaba, juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda, na juu ya wakuu wake, na juu ya makuhani wake, na juu ya watu wa nchi hii. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, Twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, mkisha kuyatimiza yote kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Daudi akasemaje? Oh, maneno yale ya Daudi nataka tuyatumie jioni ya leo. Maneno yale ya Daudi tuyatumie jioni ya leo katika kitabu kile cha Samueli wa pili sura ile ya 22. Maneno yale tuyatumie katika kuomba kwetu siku ya leo. Akasema, maana ni nani aliye Mungu ila Bwana? Ni nani aliye mwamba ila Mungu wetu? Mungu ndiye ngome yangu yenye nguvu, naye waongoza wakamilifu katika njia yake. Huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu na kunisimamisha mahali pangu pa juu. Ananifundisha mikono yangu vita, hata mikono yangu ya upinda upinde wa shaba. Nimewafuatia adui zangu na kuangamiza, wala sikurudi nyuma hata walipokomeshwa. Nami nimewakomesha na kuwapiga piga wasiweze kusimama. Naam, wameanguka chini ya miguu yangu. Oh, adui zetu leo tunawakomesha. Hao walio maadui zetu leo tunawakomesha na kuwapiga piga wasiweze kusimama na kuwaangusha chini ya miguu yetu leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, wako maadui, aidha unawaona kwa macho au huwaoni. Unaweza kuona wafahamu au huwafahamu, haijalishi. Ninachokuhakikishia, wako maadui walio sababu ya wewe kuwa hivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio walio chanzo na sababu ya wewe kuwa hivyo ulivyo. Hao ni maadui katika ulimwengu wa roho. Ziko roho mbalimbali zinazokufuatilia, ziko nguvu za giza zinazokufuatilia. Wako maadui ambao hawapendi kuinuka kwako, hawapendi wala kufurahia mafanikio yako. Siku hii ya leo wafuatilie maadui zako, kama Daudi alivyosema, nimewafuatilia adui zangu na kuwaangamiza. Leo wafuatilie adui zako, waangamize katika jina la Yesu. Uwakomeshe na kuwapiga piga wasiweze kusimama kabisa. Naam, waanguke chini ya miguu yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Bwana amekufanya wewe kuwa nguzo ya chuma, amekufanya wewe kuwa ukuta wa shaba, amekufanya wewe kuwa mji wenye boma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo ni Bwana aliyekufanya, sio wewe kwa nguvu zako, ni Bwana aliyekufanya. Kwa hiyo wakati huu tunapokwenda kuomba, ni muhimu kufahamu kwamba sio swala la wewe kuwa ni mtoto kama alivyokuwa anasema Yeremia, oh, tazama mimi ni mtoto. Anasema Bwana akisema nimekufanya leo, nimekufanya. Bwana amekufanya na wewe pia, amekufanya na wewe pia. Lakini ni muhimu kabla hatujafika katika hatua ya maombi, sharti ujue ya kwamba uhusiano wako na Mungu ni wa muhimu sana. Uwe ni mtu uliokoka, maana Bwana anawapa uwezo wale wote waliompokea na kumwamini na kutubu dhambi zao. Wanapewa huu uwezo tunaozungumza hapa. Unaambatana na watu waliookoka, unaambatana na watu waliotubu dhambi zao na kumkimbilia Kristo, na Yesu anakuwa ni Bwana na Mwokozi katika maisha yao. Kwa hiyo katika hili, kabla tujaomba, wewe ambaye bado ulikuwa hujatoa maisha yako kwa Yesu, kwa kumaanisha kwamba mimi kuanzia sasa ninaokoka, ninatoa maisha yangu kwa Kristo afanyike kuwa Bwana na Mwokozi. Basi kabla maombi, maana Bwana anaposema kwamba watapigana nawe lakini hawatakushinda, anawaambia wale waliookoka, wale waliomwamini, wale walio watu wake, anasema nao waliotoa maisha yao kwa Yesu. Na kwa kila jambo kuna siku ya kwanza.
Kama ulikuwa bado hujatoa maisha yako kwa Yesu na leo kwa mara ya kwanza, kwa siku ya kwanza unataka kufanya hivyo, Mungu akubariki sana. Wewe ambaye leo utatoa maisha yako kwa Yesu na kumwamini, ili uwe miongoni mwa watu ambao hawataweza kushindwa mbele ya adui zao. Wewe ambaye uko tayari kuokoka, nyosha mkono nikuombee. Ikiwa yuko mtu ambaye bado hajatoa maisha yake kwa Yesu, anataka kufanya hivyo sasa, nyosha mkono wako nikuombee sasa, na jambo hilo litakuwa limefanyika kwa baraka kwenye maisha yako. Vema, ikiwa wote tumeamini, huu ni wakati mzuri wa kuja mbele za Bwana sasa kwa ajili ya maombi. Baba, asante kwa ajili ya ujumbe huu. Ni wewe Bwana uliyesema watapigana nasi lakini hawatashinda. Tena ukasema Bwana utawafanya adui zetu wainukao juu yetu kupigwa mbele yetu. Na sasa tunasimama katika neno hili, adui zetu wapigwe mbele zetu. Watatokea kwa njia moja, lakini wamesema watakimbia mbele yetu kwa njia saba. Asante Baba, kwa sababu neno hili limetoka katika kinywa chako. Ni neno lililo hai, ni neno linaloishi hata sasa. Watu wako tunapoomba Bwana, wale wote walio adui zetu, wale wote walioinuka kinyume chetu, mambo yale yote yaliyotusonga, iwe ni magonjwa, iwe ni udhaifu, ziwe ni nguvu za giza, ziwe ni roho chafu, iwe ni jambo lolote lile, Bwana, halitaweza kusimama mbele ya watu wako. Wamekuja kwa njia moja, ni wakati wa kukimbia mbele zetu, wa kupigwa mbele zetu na kukimbia kwa njia saba, na kukimbia kwa njia saba. Na umesema Bwana, watapigwa pigwa, tutawapiga piga, hawataweza kusimama, tutawapiga piga, hawataweza kusimama. Na kwa jina la Yesu, neno hili ni amini, neno hili ni kweli. Paza sauti yako, omba, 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 omba kinyume cha adui zako. Paza sauti yako, paza sauti yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana, asante, umenena nami kwa habari ya neno hili. Umenena nami Bwana kwamba adui zangu hawataweza kunishinda, kwamba adui zetu hawataweza kutushinda, hawataweza.